Ruaha hoye! Ruaha safi! Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Mheshimiwa Londo hoye! Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wa Ruaha wanakupenda sana. Na waliposikia ujio wako wamejitokeza kwa wingi, wamejikusanya maeneo mbalimbali kuja kukushuhudia. Lakini lazima tukiri, Mheshimiwa Rais, jimbo hili la Mikumi limepata mbunge mahiri sana. Dennis Londo ni mchapakazi sana sana. Mheshimiwa Rais, Dennis Londo alikuwa ni mwenyekiti wa kamati inayosimamia na kushauri wizara yako, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Katika kipindi chote ambacho tumekuwa pamoja, amefanya kazi nzuri ya kutushauri. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Rais, katika kipindi chake cha miaka mitatu na nusu amefanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo kwa wananchi wa jimbo hili la Mikumi. Mheshimiwa Rais, yako mambo machache ambayo ningependa kuyagusia na wananchi wa Ruaha hawa watakuwa ni mashahidi kwa kazi kubwa ambayo mbunge wa jimbo hili kwa maombi aliyoleta kwako wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais ukayaridhia. Kwanza, wananchi wa eneo hili Mheshimiwa Rais walipata adha ya kuunguliwa na soko lao. Kwa muda mrefu wamekuwa na kilio cha kuletewa soko. Mheshimiwa Rais, uliniagiza ukaniambia tulete fedha hapa Mikumi, ukatuagiza tulete fedha hapa Ruaha ili tuweze kujenga soko la kisasa kabisa kuweza kuwahudumia wananchi wa jimbo hili, eneo hili la Ruaha. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa kwako. Tayari Ofisi ya Rais TAMISEMI imekwisha leta fedha zaidi ya bilioni 1.1 ili ujenzi wa soko la kisasa hapa Ruaha uanze mara moja. Maombi haya Mheshimiwa Rais ameyaleta mbunge wa jimbo hili kwako, ukatuagiza sisi bajeti ya ujenzi wa soko hili utagharimu karibu shilingi bilioni 3.1 na tayari TAMISEMI imekwishaleta fedha bilioni 1.1. Jukumu sasa walilonalo wananchi wa Mikumi, jukumu sasa walilonalo mkurugenzi wa halmashauri ni kuchangamka mara moja kutumia fedha hizo ambazo Mheshimiwa Rais umekwisha tuagiza tuzilete hapa eneo hili la Ruaha. Eneo lingine Mheshimiwa Rais, eneo hili kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya kituo cha afya. Wananchi hawa kwa muda mrefu wamehangaika sana. Mbunge wao amewapigania, amekuja kwako, amekuja kukuomba kituo cha afya, ukaridhia, na TAMISEMI ukatuagiza tulete milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Ruhembe. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Lakini sio hayo tu Mheshimiwa Rais. Eneo la Ruhembe kuna eneo linalounganisha daraja linalounganisha wananchi wa Kibodi na wananchi wa Ruaha. Eneo hili kwa muda mrefu wananchi wameteseka sana. Wakati wa mafuriko wananchi wanateseka sana. Watoto wamefariki pale, akina mama wamejifungulia pale. Ukatuagiza TAMISEMI tuje tufanye tathmini. Timu ya TARURA ilikuja ikafanya tathmini. Baada ya tathmini, Mheshimiwa Rais, ukatuagiza tutoe fedha, na naomba nitoe taarifa kwako. Tayari tumeleta zaidi ya shilingi bilioni 1.3. Daraja tayari limekamilika. Lakini pia pamoja na daraja kutakuwa na njia za maungio ambazo Mheshimiwa Rais umeridhia pia kutoa fedha kuhakikisha kwamba njia zinazounganisha kwenye daraja hili, daraja la Ruhembe, zinajengwa kiwango cha tabaka gumu ili daraja hili liweze kudumu kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais, haya yote yamefanyika kwa sababu mbunge wa jimbo hili anawapigania wananchi wake, wananchi wa Mikumi, na ndio sababu anaona changamoto zao, na ndio sababu anakuja kwako kukulilia Mheshimiwa Rais ili fedha hii ipatikane kuja kuwasaidia wananchi hawa ambao kwa muda mrefu wamekuwa na hadha ya daraja, hadha ya vituo vya afya, hadha ya soko. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwajali wananchi wanyonge, kwa kuwajali wananchi wenye uhitaji, wanawake kwa wanaume, wazee kwa vijana wa eneo hili la Ruaha, jimbo hili la Mikumi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa hii unayoifanya kwa Watanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais.